Pamoja na kutembelea vyanzo vya maji, tumegundua kwamba kuna mradi mkubwa ambao Mheshimiwa Rais ametoa fedha zaidi ya milioni 200 tayari zishatumika hapa, kwa taarifa ambayo nimeambiwa na DM, kwa maana injinia wa maji wa RUWASA wilaya, kwamba pamoja na fedha ambazo zimetumika hapa, tunachokishangaa ni kimoja na ambacho hatujakifurahia ni kuona kwamba mkandarasi ambaye amepewa kazi hii, badala ya kujenga kibanda cha kuhifadhia mali, kwa sababu ile mali inayoteketea pale ni mali ya kwetu sisi wa Tanzania, ni kodi za Watanzania, haingii akilini kuona kibanda ambacho kimewekwa kwa ajili ya kupakilia material pale hakiwezi kuzuia mvua, na asilimia kubwa ya simenti iliyoko pale imeganda. Ikiganda ni hasara kwetu, sio hasara ya mkandarasi, ni hasara kwetu sisi ambao ni watumiaji wa huu mradi. Kwa hiyo nimtake tu manager wa RUWASA katika wilaya yetu kutuletea taarifa stahili ya juu ya mradi huu na atuambie ni wapi anakwama ili tuweze kumwongezea nguvu. Haipendezi hata kidogo kuona mradi kama huu umetelekezwa, wala hakuna mtu anakuja huku. Miezi karibia 6 hakuna mtu amefika huku. Haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, hii miradi ni ya kwetu sisi. Mwenyekiti wa kijiji, serikali za vijiji, miradi inavyokuja kwetu kwenye ngazi ya vijiji ni ya kwetu. Msimsubirie mtu kutoka wilayani kuja kusema, lazima nyie mseme kwamba kuna mradi fulani umetelekezwa, hatua zichukuliwe. Kwa sababu wanufaika namba moja ni nyie. Daktari Samia Suluhu Hassan anahangaika kutafuta fedha. Ni lazima tuhakikishe fedha anazozileta Mheshimiwa Rais tunazitumia kwa mujibu wa taratibu za serikali.
Kuna simenti ambayo imeshafika kwa muda mrefu, maana yake sasa nyingine inaelekea kuganda, nyingine imeganda, lakini pia hata hivi vifaa navyo vile vile vinafika mahala unaweza kukuta sasa mradi kama jinsi ulivyokadiriwa kumalizika kwa fedha ile, unaweza kukuta kutokana na muda mrefu basi hili tenki likagharimu fedha nyingi zaidi. Kwamba hili tenki kwa maana serikali kama kweli bado fedha kama wanavyosema WARUWASA kwamba bado hawajapata fedha, wito wangu ni kuomba fedha ili iweze kumaliza hili tenki kwa sababu ni muhimu sana hili tenki kwa maana ya afya ya wananchi.
Lakini kibaya zaidi, hata material yaliyoletwa kwenye eneo hili kuna sementi. Ukipiga hesabu ya sementi pale ndani ni zaidi ya mifuko 400 karibu 500 imeganda. Sasa hizi ni rasilimali za nchi au ni uharibifu wa mali ya serikali. Mama Samia anajitahidi sana kutekeleza miradi hii na anajitahidi kuleta fedha nyingi kwenye miradi hii ili kuwasaidia wananchi kuondokana na hadha kubwa ya maji. Lakini kiukweli kwa hii hali inayoonekana hapa sio hali ya kuridhisha.